Unataka show kama vile labda umeenda kumchukua mtu sehemu kwenye baa alafu unaleta show tu.
Bana, labda tuambie inafungwaje, sio
Yaani unataka hivyo show show, si ndio?
Malalamiko ni kwamba mnashinda, mnashindaje?
Si hivi goli mtu kapiga goli mbili.
Tumeshinda kama ulivyoona, sasa
Shida yao
Unaona furaha tu na sisi.
mnafungwaje?
Mimi nacheka hivi furaha. Na furaha mimi.
Sisi tumefanya
jamani, labda tuzungumze kitu kimoja.
Nimefurahi.
Tulizungumza furaha ya kwanza inaanzia nyumbani kwetu na familia yetu. Furaha yetu ya pili inaanzia ndani ya Benjamin William Mkapa, kuhakikisha Tanzania hii mpaka mtoto mwenye miaka 5 anaelewa Yanga ni timu gani. Tunataka boli sambusa sambusa, boli nyama nyama. Mnaelewa? Ushakula sambusa ile utete utete unafanya fanya hivi. Ndio kama Yanga unaizungumzia. Kuna watu wana hofu, lakini tuwatoe hofu kwa sababu hichi ni kikosi kipana na huyu mwalimu amekuja na mifumo yake hatari.
Ambayo ni migumu.
Umeelewa?
Zigi zaga, si ndio ile tunaitaka?
Nisikilize, amna nisikilize. Kuna wakati kama uelewi hivi lakini utaelewa.
Huku unafungwa.
Umeelewa? Kwa nini? Yaani tunakufunga huku tunatabasamu. Sisi hatuteseki, isipokuwa sisi tuna degedege. Umeelewa? Degedege letu kuhakikisha tunafika mbali kimataifa. Mwaka jana tulishia robo, lakini mwaka huu tunahakikisha kwamba tunaendesha ile linki yetu kwamba kuhakikisha mnajua kwamba Yanga lengo lake nini na Yanga wana dhumuni gani. Kivipi? Kwamba kuhakikisha umati wote, umeelewa, ndani ya nchi hii ya Tanzania kwamba timu ya kwanza, umeelewa, timu ya kwanza, timu bora ni Dar es Salaam Young Africans. Tunazungumza kwa sababu tunajiamini, tunazungumza kwa sababu tuna imani na timu yetu, tunazungumza kwa sababu timu yetu tunajua jinsi ilivyo. Injinia anafanya kazi kubwa sana. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaipambania timu yake, sisi wananchi tunaipambania timu yetu, na ndio maana unatuona kila mechi ilipo na sisi tupo. Mafanikio yetu kuhakikisha timu yetu inafika klabu bingwa. Na hii ndio dhumuni letu. Ndio maana umati wote wakuja leo siku gani? Sawa, japokuwa leo ni weekend of course, lakini furaha yetu ya kwanza ni nyumbani, furaha yetu ya pili ni hapa, na furaha yetu ya tatu kwenda kutumikia umati wajue kwamba Yanga ni timu aina gani. Kama tueleweki hivi, lakini tunaeleweka. Hii ndio Yanga tunaizungumzia.
Bwana, nenda mkapumzike bwana.
Sio tupumzike, sasa hivi tunaenda baa.
Inshallah.